إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. معاشر المسلمين، Katika mfululizo wa khutba zetu za Ijumaa tulikuwa tukizungumzia nafasi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika huu Uislamu na uzandiki wa wale wenye kuwatukana na kuwakufurisha watukufu hawa. Kwenye Jumaa mbili zilizopita maudhui ilitofautiana kidogo kutokana na munasaba wa mambo fulani, lakini leo tutaendelea na mfululizo wetu. Katika khutba zilizopita tulithibitisha kwamba lipo kundi linalojinasibisha na Uislamu ambalo limeamua kwa maksudi kutangaza vita dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafanya kuwa ni maadui zao, wakawakashifu, wakawatukana, wakawalani, bali wakawakufurisha, wakawatoa katika Uislamu. Jambo hili limefanyiwa kampeni kubwa sana kiasi ambacho wako katika ndugu zetu katika miji yetu wamelipokea jambo hili wakaliona kuwa ni dini, na wao wakaingia katika kuwasubu na kuwashutumu na kuwalaani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bil khusus namkusudia Abu Bakr As-Siddiq na Umar Al-Faruq na Uthman Dhun-Nurayn radiyallahu anhum wa azwajuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao miongoni mwao ni Aisha na Hafsa, ambao wao ni min ummahati almu'minin.
Na ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mama wa waumini na ni masahaba vile vile wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faradiyallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo kuna watu wameamua na wengine wakaitakidi kwamba kufanya hivyo ni dini, kwa madai ya kwamba wanawapenda Ahlul Bait, na Ahlul Bait wako mbali na wao, kama tutakavyokuja kueleza katika hutuba nyingine. Na leo tutataja sehemu katika hilo. Kwenye hutuba yetu ya leo tutataka kuangalia kampeni hizi zilianza lini, mata badaat hamlatu sabbi sahaba. Hii hamla na hii kampeni ya kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilianza lini na ni nani aliyeianzisha? Nimetanguliza kuisoma aya ambayo mara nyingi huwa naisoma, na kwa sababu ni aya tutaendelea kuisoma mara zote. Imeandikwa kwenye Qur'an na itabakia hivyo hata yati Allahu biamri. Kwa hiyo aya hii ambayo ni aya 29 ya suratul Fath, Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia mambo muhimu sana. Anatuambia Muhammadur Rasulullah, Muhammad huyo ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja na yeye, na wale walio pamoja na yeye. Bila shaka walio pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni masahaba zake, ndio walio pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndio waliokusudiwa. Ashiddau ala al-kuffar, wao ni wakali mno dhidi ya makafiri. Ruhamau bainahum, na ni wenye kuhurumiana baina yao. Tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, utawaona wao ni wenye kurukuu na ni wenye kusujudu kwa pamoja, wanatafuta fadhila kutoka kwa Allah na radhi. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao zikatika nyuso zao kutokana na athari ya kusujudu. Dhalika mathaluhum fi at-Taurah, huo ndio wasifu wao katika Taurah. Ndani ya Torati umetajwa wasifu wa masahaba kwa namna hiyo. Wa mathaluhum fil Injil, na wasifu wao katika Injili, kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu, ni kama mfano wa mmea uliokuwa umetoa mashuke yake ukautia nguvu, fastaghladha, ukawa mzito, fastawa ala suqi, ukalingana sawa juu ya kigogo chake. Yujibu zurraa, mmea huo ukawa unawapendeza wakulima. Yule aliyeupanda akawa anaona raha akiuona mmea wake namna ulivyostawi. Yule aliyeulea mmea ule, yani masahaba walikuwa kama ni mmea ambao mtu ameupanda, sasa mmea ule ukastawi vizuri, ukawa unapendeza kiasi ambacho yule aliyeupanda akiutazama mmea wake anafurahi kwa namna ulivyostawi. Na mmea huu aliyeustawisha ni Allah jalla wa ala kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, alladhi rabbahum tarbiyatan islamiyya, mtume wao ambaye amewalea wao kwa malezi ya Kiislamu, malezi ya sawasawa. Kwa hiyo anaona raha namna alivyotimiza malengo yake katika malezi. Yujibu zurraa, mmea huo ukawa unawafurahisha wakulima. Allah subhanahu wa ta'ala amewapigia mfano wao, liyaghidha bihimul kuffar, ili awakasirishe kwa ajili yao, kwa sababu yao makafiri, makafiri wapate chuki. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale walioamini na wakatenda amali njema, ambao ni hao masahaba, amewaahidi ujira, amewaahidi maghfira, msamaha na ujira ulio mkubwa. Pia tuliwahi kutaja kauli ya al-Imam Abu al-Fida Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala Kwenye aya hii akasema maneno yafuatayo: wa min hadhihi al-aya intaza'a al-Imam Malik rahimahullah ta'ala fi riwayatin anhu bitakfir ar-rawafid alladhina yubghiduna as-sahabata radiyallahu anhum, قال لأنهم يغيظونهم ومن غاض الصحابة رضي الله عنهم فهو كافر لهذه الآية. الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى katika tafsiri yake akasema kutoka katika aya hii amenyofoa al-Imam Malik rahimahullah ta'ala katika mapokezi yaliyopokewa kutoka kwake kuwakufurisha marawafidh mashia ambao wanawachukia masahaba radhiyallahu anhum, na akasema al-Imam Malik li'annahum yaghidhunahum, kwa sababu wao wanawachukia masahaba, na yoyote ambaye atawachukia masahaba basi yeye ni kafiri kwa mujibu wa aya hii. Kwa hiyo baada ya kuwa sisi tushafahamu kwamba masahaba wana manzila hiyo na makana hiyo nafasi hiyo katika Uislamu, turudi katika maudhui yetu. Yawaje sasa Muislamu anayemwamini Allah Jalla wa Ala na anayeamini hii Qur'an, inakuwaje awe ana chuki na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa aya iko wazi? Inakuwaje? Aya yaeleza wazi kabisa namna wasifu wa masahaba ulivyo na kina nani watachukizwa na wasifu huo. Imeeleza wazi kwamba wasifu huu utawachukiza makafiri watakaowachukia na kuingiwa na chuki na gogi na shahna na baghdha, watakaoingiwa na chuki ni makafiri. Sasa yawaje yapatikana mtu katika Uislamu ajinasibu na Uislamu alafu anatokea kumchukia mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au wengi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kudai kwamba hao ni masahaba ni makafiri? Inakuwaje? Sasa katika maelezo haya pana kitu hapa lazima Waislamu wakifahamu. Tangu Uislamu ulipoanza mwanzo kabisa, maadui wa mwanzo wa Uislamu, maadui wakubwa wa Uislamu baada Iblisi al-la'in ni al-yahudi walladhina ashraku. Mayahudi walishindwa kuzuia chuki zao na washirikina. Walatajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walatajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku. Wallahi, utakaowakuta walio na uadui mkubwa dhidi ya walioamini ni Mayahudi na washirikina. Walatajidanna ashadda an-nas adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Wallahi, Allah ameweka qasam, pana lamu pale ambayo iko katika takdiri ya qasam, kama kusema wallahi, ninaapa utakaowakuta walio na uadui mkubwa dhidi ya walioamini ni Mayahudi na washirikina. Siku zote mambo yako namna hiyo. Hawa watu ni watu waovu kabisa, na ndio maana hata katika baadhi ya aya Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawataridhika katu, hawataridhika Mayahudi wala Manasara mpaka wewe ufuate mila yao. Ukiendana na wao na vile wanavyotaka wao, basi hapo wataridhika, lakini si wewe kwamba ufuate dini uliyoteremshiwa na Allah jalla wa ala. Sasa tangu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulingania huu Uislamu, maadui wa mwanzo kabisa ni Mayahudi na washirikina. Ukiangalia vita vyote alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utawaona washirikina wako mbele mbele. Ni nani aliandaa vita vya Badri? Ni nani aliandaa vita vya Uhud? Washirikina wa Makka. Ni nani aliyeitisha vita vya Khandaq, vita vya Ahzab? Mayahudi. Hum alladhina allabu almushrikin wajama'uhum ضد رسول الله صلى الله عليه wasallam wa ashabihi. Wao ndio walioshawishi na kuwakusanya vikundi mbalimbali vya washirikina dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Kwa hiyo hii ni sira na hii ni sunna kwao. Sasa Uislamu ulipopambana na watu hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapambana nao mpaka akawashinda.
Walitulia, lakini si kutulia kwamba waliridhika na hali ile, wakawa wanatafuta njia mbalimbali za kuuangusha Uislamu. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Uislamu ukaenea katika mashariki ya ardhi na magharibi yake, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaendeleza futuhatu islamia, miji ikawa inaingia katika Uislamu, watu wanaingia katika Uislamu, daula ya Kiislamu imetanuka, ina nguvu, inaogopewa katika khilafa ya Abu Bakar, hasa khilafa ya Umar radhiyallahu ta'ala anhu, kadhalika katika ukhalifa wa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, hasa hasa kwenye kipindi cha kwanza cha ukhalifa wake kabla ya fitna. Katikati ya ukhalifa wa Uthman radhiyallahu anhu ndipo alipojitokeza Myahudi mmoja akiitwa Abdullah ibn Saba, na hapa ndipo mwanzo wa kudhihiri jambo hili. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Unapoisoma tarikhi ya Kiislamu kwa umakini kabisa utaona bishara ya Allah Jalla wa Ala kupitia Qur'ani na Mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna inavyotimia kupitia masahaba. Miongoni mwa hayo ni kumakinika Uislamu na kuenea Uislamu na kuingia hofu katika nyoyo za makafiri, na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ikifanya kazi katika ardhi kwa uadilifu wa hali ya juu. Uislamu ukawa ndiyo dini inayotawala ulimwengu wakati huo, na hakuna dola yoyote wala kikundi chochote kilichoweza kufanya mukawama na kupambana dhidi ya Uislamu, yani kuleta upinzani na kupambana na Uislamu. Kwa hiyo njia pekee ambayo baadhi ya makafiri na maadui wa Uislamu waliitumia ni kuwachomeka watu katika safu za Waislamu. Alijitokeza Myahudi mmoja akiitwa Abdullah ibn Saba al-Himyari, ni Myahudi kutokea al-Yaman. Kama historia inavyoonyesha kwamba Mayahudi walikaa katika nchi ya Yaman kwa miaka mingi, walitawanyika katika ardhi baada ya asri fulani kutokea na tashtiti iliyoingia katika baina yao, kama anavyoeleza Allah Jalla wa Ala katika Al-Qur'an, wakatawanyika katika ardhi, na miongoni mwa mahala ambapo waliishi katika nchi ya Yaman. Sasa huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi, yeye ni al-Himyari, akitoka sehemu za al-Yaman. Alikuja Madina, akawa anaingiza ingiza maneno, akajidai kwamba yeye amesilimu na anawapenda Ahlul Bait. Ikawa anawatafuta watu madhaifu. Wengi waliokuwa katika Uislamu wakati huo si masahaba. Masahaba wapo, lakini wengi si masahaba, wengi ni watu wageni na vizazi vipya vilivyoingia katika Uislamu. Katika zama za Uthman, masahaba walizidiwa na wasiokuwa masahaba, ni tabi'ina na wengineo walikuwa wako wengi ambao hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hawakuleleka na malezi yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengi ni watu waliosilimu baada ya futuhat, wakatoka kwenye miji yao wakaja katika baadhi ya miji ambayo Uislamu una nguvu kwa kuwa kuna maswahaba wengi. Kwa hiyo wakawa wanatafuta watu madhaifu. Abdullah bin Saba aliingia Madina lakini hakufaulu, kwa sababu Madina ulikuwa ni mji wa ilmu na maswahaba walikuwa wako wengi. Akaenda miji ya pembeni pembeni huko Iraq kama vile Basra na Kufa na sehemu nyingine, alipata wafuasi. Na kadhalika alikwenda katika nchi ya Misri. Katika wanaoyaeleza na inayotajwa katika vitabu vyao Ar-Rafidha, mfano kwenye kitabu Firaqu Shia cha An-Naubakhti kwenye ukurasa wa 19 mpaka 20 anasema: wahaka jama'atun min ahli al-ilmi min ashabi Ali alayhi salam anna Abdullah ibn Saba kana yahudiyan fa aslam. Limepokeza, yani limepokea likapokeza habari kundi miongoni mwa watu wa ilmu, si watu wajinga, Waliopokeza habari hizi ni kundi katika watu wa ilmu, tena min ashabi Ali alayhi salam, miongoni mwa wafuasi wa Ali alayhi salam, anna Abdullah ibn Saba kana yahudiyan fa aslam, kwamba huyu Abdullah ibn Saba alikuwa ni Myahudi kisha akasilimu. Wawala Aliyan alayhi salam, na akadhihirisha mapenzi ya kumpenda Ali alayhi salam, kwamba yeye anampenda Ali. Wa kana yaqulu wa huwa ala yahudiyatihi fi Yusha bin Nun ba'da Musa alayhi salatu wassalam bihadhihi almaqala, faqala ba'da islamihi ba'da wafati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bimithli hadhihi almaqala. Huyu bwana alikuwa anasema na hali ya kuwa yuko katika Uyahudi kwamba Joshua mwana wa Nuni ndiye mrithi wa Musa alayhi salatu wassalam baada ya kufa kwake alayhi salatu wassalam, mrithi wa cheo cha Musa alayhi salatu wassalam baada ya kufariki Musa alayhi salatu wassalam, nabiyullah wa kalimu, kwamba ni Yusha bin Nun. Kisha maneno kama haya akaja akayasema baada ya kusilimu kwake, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam mrithi wake ni Ali bin Abi Talib. Yeye akawa anazungumza maneno haya kama vile Musa alayhi salatu wassalam aliporithiwa na Joshua mwana wa Nuni. Wa huwa awwalu man shahara alqawla bifardhi imamati Ali, na yeye ndiye mtu wa kwanza aliyetangaza, aliyezungumza waziwazi kauli ya ulazima wa uimamu wa Ali alayhi salam. Kwa hiyo akawatangazia watu, kama kuna watu wanajificha ficha wanaogopa, wajue wazi kwamba mrithi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na khalifa wake ni Ali bin Abi Talib. Yeye Myahudi huyu alikuwa ndio mtu wa kwanza kulizungumza hilo. Wa adhhara albara'ata min a'da'ihi, na akaanza kudhihirisha uadui, akadhihirisha kujitenga na kufanya uadui dhidi ya maadui wa Ali. Mshia huyu anaendelea kusema kwamba akadhihirisha Abdullah ibn Saba Myahudi akaanza kudhihirisha uadui na chuki dhidi ya maadui wa Ali bin Abi Talib. Wakashafa mukhalifihi, na akawakashifu na kuwaweka wazi wenye kumkhalifu Ali. Famin huna qala man khalafa ash-shi'a, An-Nawbakhti anasema kutokea hapa wakawa wanasema wale waliowakhalifu mashia, inna asla ar-rafdi ma'khudhu min al-yahudiyya, hakika asili ya ushia umechukuliwa kutoka kwenye Uyahudi. Akazungumza maneno haya. Sasa kwa maneno haya ya An-Nawbakhti na kadhalika uhalisia wa historia unavyoonyesha, huyu bwana ndiye mtu wa mwanzo kuidhihirisha kauli ya kwamba Ali bin Abi Talib ni mrithi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jambo ambalo halikuwepo. Kuna watu walidhani hivyo, lakini mambo yalipotulizana, hata Ali mwenyewe radhiallahu ta'ala anhu alikubali, akatoa kiapo cha utiifu, akala kiapo cha utiifu na akatoa mkono, akamuunga mkono Abu Bakar, akawa ni'mal wazir kwa Abu Bakar. Hivyo hivyo katika wakati wa Umar akawa ni'mal mu'in. Hivyo hivyo katika wakati wa Uthman wakana ni'mal nasir, mtetezi mzuri wa Uthman na mwenye kwenda na sera za Uthman radhiallahu ta'ala anhu, mmoja ni yeye Ali ibn Abi Talib, hakukhalifu. Na wakawa wanashauriana, wanazungumza, wanapanga mikakati dhidi ya makafiri katika kuendeleza Uislamu. Hili jambo lilikuwa namna hiyo, na Ali bin Abi Talib alikuwa hivyo. Sasa huyu bwana akaja na madai ya kwamba Ali bin Abi Talib ndiye aliyestahili kuwa khalifa. Isitoshe, akaanza kuwakashifu na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawa anaingiza maneno ambayo sio. Kwanza akaanza kwa Uthman radhiallahu ta'ala anhu, jambo ambalo lilipelekea Uthman radhiallahu anhu kuuawa, na hili linahitaji maelezo na taarikhi na maelezo yake hasa, namna gani Uthman radhiallahu ta'ala anhu alivyouawa madhuluman, hali ya kuwa ni mwenye kudhulumiwa kwa kampeni na uchochezi uliofanywa na Myahudi huyu Abdullah ibn Saba. Na akaendelea na maneno hayo Na tarikhi inaeleza na vitabu vinanukuu vya Ahli Sunna na Shia juu ya uovu wa mtu huyu mpaka kudai kwamba Ali bin Abi Talib ni Mungu. Alifikia kiwango hicho, na Ali bin Abi Talib aliwakamata wafuasi wake na akawaua kwa kuwachoma katika mashimo ya moto. Haya yanaelezwa katika vitabu vya Ahli Sunna na vitabu vya Shia. Sasa bwana huyu ametengeneza sura ya kwamba kuna ugomvi mkubwa sana baina ya Ali bin Abi Talib na maswahaba watangulizi wake waliomtangulia katika ukhalifa, na wakatumia fursa ya matukio yaliyotokea katika kipindi cha Siffin baina ya watu wa Sham na watu wanaomuunga mkono Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu baada ya kutokea mgawanyiko. Sasa nitasoma baadhi ya maneno ambayo ni katika msimamo wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu katika hili, ili kuweka wazi jambo. Kwanza watakiwa ufahamu kama kuna mtu atakuingizia maneno ya Kiyahudi ya Abdullah bin Saba ya kuwachukia masahaba kwa sababu ya mapigano yaliyotokea baina ya Ali bin Abi Talib kwa upande mmoja na wafuasi waliomfuata Ali bin Abi Talib ambao ni Waislamu wengi, na upande mwingine wa Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma kwa upande mwingine, upande wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kwa upande mmoja na upande wa Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma kwa upande mwingine, kwamba hili ndio linamathili uadui hasa uliopo baina ya masahaba na Ali. Huyu atakuwa amesema urongo na atakuwa hakufanya sawa, na wewe watakiwa ufahamu kwamba huu ni uongo. Hii ni njia ya kukuingiza katika mtego. Uongo vipi? Naam. Sababu ya mapigano yaliyojitokeza katika Siffin baina ya Ali bin Abi Talib hayakuanzishwa na Abu Bakar wala hayakuanzishwa na Umar wala hayakuanzishwa na Uthman, bali Uthman kuuawa kwake ndiko kulikosababisha mapigano haya, na hii ni mbinu ilipangwa na Mayahudi, Myahudi Abdullah bin Saba alayhi la'inullah. Ali bin Abi Talib kama wanavyomnukuu wao wenyewe kwenye vitabu vyao kama Nahjul Balagha, anaeleza wazi wazi kinaga ubaga bila kuficha, anasema wabadu amrina anna altaqaina walqauma min ahli sham, na mwanzo wa jambo letu, ili jambo la vita hili, ni kwamba sisi tulikutana na watu na jamaa katika watu wa Sham. Wa dhahiru anna rabbana wahid, jambo liko wazi, liko dhahir kwamba Mola wetu sisi ni mmoja tu, si kwamba Ali bin Abi Talib ana mola wake na Muawiya ana mola wake mwingine. La, wadhahiru anna rabbana wahidun wa nabiyana wahidun, na mtume wetu sisi ni mmoja. Wa da'watana fil islami wahidatun, na da'wa yetu katika Uislamu ni moja. Si kwamba hawa wana da'wa yao wanalingania katika usunni, hawa wanalingania na hawa wana da'wa yao wanalingania katika ushia. La, hakuna usuni na ushia wakati huo. Watu wote wako katika njia moja ya ahli sunnah wal jamaa, ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawa moja. Si kwamba hawa wako katika nawasib na wale wako katika rawafid. La, watu wote dawa yao ni moja. Wala nastaziduhum fil imani billahi wat tasdiq bi rasulih, sisi hatuwazidi wao katika kumwamini Allah na kumsadikisha mtume wake. Wala yastaziduna, wala wao hawatuzidi sisi. Hakuna ambaye anajiona kwamba kuna mambo ya ziada hayo atawazidi wenzake katika jambo hilo. Al-amru wahid, jambo ni moja tu. Illa makhtalafna fihi min dami Uthmana, isipokuwa katika lile ambalo sisi tumekhtalafiana na wao katika kuhusu kisasi na damu ya Uthman. Uthmani ameuawa, kwetu anze na lipi? Tumekhtalifiana kwenye hilo. Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu anamwambia Ali bin Abi Talib, mimi sikubaliani na ukhalifa wako na sitakula kiapo cha utiifu kwako mpaka watolewe waliomuua Uthman, wasimamishiwe kisasi, mambo yatulie, ndio sisi tukutambue wewe khalifa. Ali bin Abi Talib anamwambia Muawiya, hapana, ukhalifa kwanza, mambo mengine yatafuata. Ali bin Abi Talib alikuwa katika usawa na ahli sunnati wal jamaa wote wanasema kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa katika usawa katika hili, na Muawiya katika madai yake haya kakosea.
Ali bin Abi Talib lahu ajran, na Muawiya katika hili alahu ajrun. Hivi ndivyo wanavyoamini Ahlu Sunnah wal Jamaa. Pakafutanwa hapo, ikaingia watu kupigana. Wa nahnu minhu bara, anasema Ali bin Abi Talib, na sisi tuko mbali kabisa na hiyo damu ya Uthman, hatukuhusika kuuawa kwa Uthman, pamoja na kwamba wauaji waliomuua Uthman walikimbia katika mji wa Al-Kufa, mahali ambapo ndipo makao makuu ya ukhalifa wa Ali bin Abi Talib, khilafa rashida ya Kiislamu, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam makao makuu ya khilafa ilikuwa Madina, wakati wa Abu Bakar hivyo hivyo, wakati wa Umar hivyo hivyo, wakati wa Uthman hivyo hivyo, wakati wa Ali bin Abi Talib yeye alihamia Al-Kufa, na wakati wa daula ya Banu Umayya khilafa ikahamia Dimashq, na wakati wa daula ya Abbasiya khilafa ilihamia Baghdad, ikawa ndio darul khilafa. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib yeye akawa yuko Al-Kufa na ndio mahali anapoishi. Wale wauaji wote wakakimbilia kule. Sasa Muawiya anasema watoeni, na huyu ni katika Bani Umayya mwenzetu. Na Allah jalla wa ala anasema man qutila madhluman faqad ja'alna liwalihi sultana, yule atakayeuawa kwa dhulma, yoyote atakayeuawa hali ya kuwa ni mwenye kudhulumiwa, basi warithi wake wenye kuirithi damu yake tumewapa mamlaka, tupe watu tuwaue wao. Ali anasema kwanza siwajui, lakini pia kubalini kula kiapo cha utiifu kwamba mimi ni khalifa wenu. Hili jambo likaleta mzozo. Basi si kwamba hawa walikuwa madhehebu fulani na wale walikuwa katika madhehebu mengine, la. Mtazamo wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu juu ya masahaba uko sawa kabisa kama ilivyo Qur'an na kama ilivyokuwa katika as-sunna na kama wanavyoamini ahlus sunnah wal jamaa. Katika maneno anayozungumza Ali bin Abi Talib anasema laqad ra'aytu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fama ara ahadan yushbihuhum, fama ara ahadan yushbihuhum, wallahi nimewaona mimi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia wafuasi wake wale ambao wamemzunguka, na wengine katika hao wako katika ambao waliomuasi na wengine waliokimbilia kujificha hapo katika kundi lake. Asema mimi simuoni mtu yoyote katika nyinyi anayefanana na wao, fama ara ahadan yushbihuhum, simuoni mtu yoyote ambaye anafanana na wao. Haya walikuwaje? Laqad kanu yusbihuna shu'than ghubra, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaianza asubuhi na hali ya kuwa nywele zao ziko timtimu na hali ya kuwa wamejaa vumbi, nywele zimetimka timka, wamejaa vumbi. Waqad batu sujadan wa qiyaman, na kwa hakika wamekesha usiku hali ya kuwa ni wenye kusujudu na hali ya kuwa ni wenye kusimama kuswali. Yurawihuna baina jibahihim wa hududihim, wakibadili baina nyuso zao, paji ya nyuso zao na mashavu yao katika kusujudu. Wayaqifuna ala mithli aljamri min dhikri maadihim, na wanasimama mfano wa mtu aliyesimama juu ya kaa la moto. Wanamna wanavyotetemeka katika kuiogopa maadi yao kiyama na siku ya kurudi kwao kwa Allah jalla wa ala. Kaanna baina a'yunihim rukaba almi'za min tuli sujudihim, kana kwamba kuna katika macho yao goti la mbuzi, namna nyuso zao zilivyokuwa zimefanya ugumu kwa sababu ya urefu kusujudu. Idha dhukira Allah hamalat a'yunuhum hatta tabulla juyubahum, anapotajwa Allah jalla wa ala mbele ya masahaba yanabubujika machozi macho yao mpaka zinatotesha lisani za kanzu zao, mpaka kanzu zao zinatota kwa sababu ya kulia. Wamadu kama yamidu shajar yawma ar-rihi al-asif, na wanatikisika wanayumba kama inavyoyumba miti wakati wa siku ya upepo mkali. Khawfan min al-iqab wa rajaan lithawab, kwa sababu ya kuogopa adhabu na kwa sababu ya kutarajia malipo ya Allah jalla wa ala na thawabu. Hivi ndivyo ulivyokuwa mtazamo wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardahu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtazamo huu ni kinyume kabisa na mtazamo aliouasisi na kuuleta Myahudi Abdullah ibn Saba katika umma wa Kiislamu. Mtazamo wake ulikuwa ni tofauti, na ndio maana Mashia wakarithi, na haya yapo katika vitabu vyao, hakuna anayepinga. Wametoa wapi haya? Haya wamearifu kutoka kwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi qatalahu Allah. Miongoni mwa ambayo nitayathibitisha Ni yale maneno aliyozungumza Ni'matullah al-Jazairi, na vitabu vipo. Katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 81 kwenye Al-Anwar an-Nu'maniyya anasema fa inna aghlaba as-sahabati kanu ala an-nifaq, hakika masahaba wengi walikuwa kwenye unafiki, lakin kanat naru nifaqihim kaminatan fi zamani, lakini ule moto wa unafiki wao ulikuwa umejificha katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulikuwa hawadhihirishi kwamba wao ni wanafiki, wanajificha ficha. Walidha qala alayhi salam, anasema Ni'matullah al-Jazairi qatalahu Allah, mshia huyu anasema kwa sababu hii basi amesema Ali alayhi salam, irtadda an-nasu kulluhum ba'da an-nabii sallallahu alayhi wasallam illa arba'atan, watu wote walirtadi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wote walitoka kwenye Uislamu isipokuwa watu wanne tu, Salman wa Abu Dharr wal Miqdad wa Ammar. Ni Salman bin Yasir na Abu Dharr Jundub bin Junada na Miqdad bin al-Aswad na Ammar bin Yasir, walibaki hao. Wa hadha mimma la ishkala fihi, anasema huyu mwanahizaya, anasema na hili ni katika yale ambayo hayana ishkali ndani yake. Mshia huyu anazungumza maneno haya kwamba watu wote walirtadi, wabaki hao watu wanne. Al-Majlisi katika Biharu al-Anwar anasema aqidatuna fi at-tabarru, na itikadi yetu katika kufanya uadui na kujitenga, annana natabarra'u min al-asnam al-arba'a, kwamba sisi tunajitenga na kuwafanyia uadui masanamu manne, Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Muawiya. Haya masanamu manne haya, Abu Bakr na Umar na Uthman na Muawiya. Wa min an-nisa'i al-arba'a, na katika wanawake kuna wanne, Aisha wa Hafsata wa Hind wa Ummi al-Hakam, wa min jami'i atba'ihim wa ashya'ihim. Hawa wanawake wanne vile vile na wafuasi wao wote. Wa annahum sharru khalqi llahi ala wajhi al-ard, na kwamba wao ndio viumbe waovu katika uso wa ardhi. Wa annahu la yatimu al-imanu billahi wa rasulihi wal a'imma illa ba'da at-tabarru'i min a'da'ihim, na kwamba haitatimia kumwamini Allah na mtume wake na maimamu isipokuwa baada ya kuwafanyia uadui hawa maadui zao. Lazima ukubali kwamba hawa ni maadui. Ndio haya maneno tunayoona kwenye vitabu vyao, kwenye majalisi zao, kwenye husainiyati zao, huko wakiwajaza watoto wao, na katika hauzati zao wakiwajaza watoto wao kwamba hawa watu ni maadui. Asli ya maneno haya yametoka kwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Kabla ya hapo hakukuwa na maneno haya. Kwa hiyo lazima Muislamu atahadhari juu ya hali hii, na wala wao hawawezi kujificha chini ya pazia kwamba sisi hatuwatukani maswahaba wote, twazungumza tu yale yaliyojiri. Yapi? Mbona huzungumzi kwa ukweli? Haya, lete huo ukweli. Mbona wazungumza habari kwa njia ya uongo, chuki? Na sisi msingi wetu lolote litakalo khalifu Qur'an na sunna sahiha sariha za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo litatupiliwa mbali. La ta'khudhanna min at-tawarikh kullama kataba ar-ruwat wa khatta kullu banan. Usijichukulie tu katika tarikhi kasema fulani kasema fulani. La, vitabu vya Kiislamu vina mizani ya kupima mambo, hili litakubalika na hili halitakubalika. Kwa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Zisiwapelekeni nyinyi bughdha kwa watu fulani ikawa ni sababu ikawa hamfanyi uadilifu. La, fanyeni uadilifu. Kufanya uadilifu ndio jambo ambalo linamkurubisha mtu zaidi na takwa. Kwa lazima uwe na uadilifu na ujue unazungumza kitu gani juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kujificha nyuma ya pazia la Ahlul Bait hakutakusaidia kitu, kwa sababu Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu mtazamo wake juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha yake juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyoishi nao na kuamiliana nao, ndiyo msimamo walionao Ahlus Sunnah hivi leo, na msimamo wa Ashia Ar-Rafidha, Ashia al-Ithna Asharia, msimamo wao hivi leo dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni msimamo aliokuwa nao Myahudi Abdullah ibn Saba. Ali ibn Abi Talib aliswali nyuma ya kina Abu Bakar. Ali ibn Abi Talib alifanya hija nyuma kina Abu Bakar na Umar na Uthman. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alipigana jihad nyuma ya watu hawa. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alikubali kupokea ngawira na mateka.
Waliopatikana katika vita vilivyosimamiwa na watu hao. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa arda alifikia kuozesha baadhi ya binti zake, kuozesha watu hao. Bila shaka aliishi nao kiudugu kama inavyoeleza Al-Qur'an Al-Karim, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Haya, huo ndio utaratibu ulivyokuwa. Ukitaka tofauti na hivyo, basi wewe jiingize katika kundi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza kwamba liyaghidha bihimul kuffar, liyaghidha bihimul kuffar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك.